Karibu tena. Waendeshaji pikipiki wa kibinafsi wamelalamikia kutiwa mbaroni na polisi wakisema kuwa haya yanatendeka licha ya wao kuwa na kila stakabadhi zinazohitajika. Wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua shida hii, wakisema kwa sasa hawatumii pikipiki zao wakihofia kutiwa mbaroni. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea licha ya wanasiasa kulalamika.
Waendeshaji pikipiki wa kibinafsi wameitaka serikali kuingilia kati na kusaidia kutatua shida iliyoko kati yao na maafisa wa polisi, wakisema kuwa wamekuwa wakitiwa mbaroni kimakosa, kwani wao sio wahudumu wa bodaboda na wako na stakabadhi zinazohitajika.
We have noted with deep concern that the crackdown exercise has affected some of our members. Our private bikers are being harassed and coerced while less having all the necessary documentation.
Msako wa kuwanasa wanabodaboda kufuatia amri ya rais unaendelea kote nchini. Katika kaunti ya Kisii, viongozi wa muungano wa bodaboda wameikosoa serikali wakisema kuwa msako huo ungewalenga wahusika wa tendo hilo la kinyama na wala sio kila mwana bodaboda.
Sisi kama wanabodaboda, sisi ni wazazi ambayo tunapitia changamoto nyingi siku baada ya nyingine. Sisi huwa hizi pikipiki tunaendeza ni loan, tuna serve loans. Pili, sisi ni wazazi tunakimbia hapa na pale kutafuta school fees ya watoto wetu. Sasa tuko na changamoto nyingi.
Engage on crackdown on all the boda bodas that are breaking traffic rules. But I want to reiterate that we are going for the riders who are not abiding by the traffic rules.
Viongozi kutoka Kirinyaga ya Kati wamewakosoa polisi baada ya kutumia vitoa machozi kuwatawanya baada ya kuandamana kufuatia kushikwa kwa wenzao pamoja na pikipiki.
Ni vizuri tupeleke hiyo masomo kwa wale vijana kule mashinani kwa bodaboda sector ndio waweze kuelewa vizuri vile president anataka wafanye.
We are calling for fairness across the entire county because we have seen things happening in different ways. But we also call upon the boda boda riders and operators to be a bit patient.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea licha ya wanasiasa kumkosoa yeye na wenzake wa mawasiliano na uchukuzi. Matiang'i alisema kuwa wakati umefika wa kuinyoosha sekta hiyo.
You have no established schools, you have no established certification system, you have no established way of processing these people. Which government is going to terrorize or do away with a sector that employs 2.4 million of its people?
Na mtazamaji, kwenye makala ya Mirindimo juma hili tunaangazia jinsi naibu wa rais William Ruto na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli wameendelea kukabana.